Mwanamke, kampuni ya Kitanzania hii ambayo inaongozwa na kijana kama anavyojitambulisha kwa jina la Dalali. Tumekuwa tukiona vijana wengi sana wakiingia kwenye hii fani, tukiwachukulia kama vijana ambao wamekosa cha kufanya mtaani, hawana elimu na wapo tu kwenye hii kazi kwa ajili ya kujitafutia riziki. Lakini Dalali tumeona ni kijana tofauti kabisa, kampuni imekuwa kubwa sana na ni miongoni mwa madalali ambao ni smart sana, naweza nikasema hivyo. Dalali, mambo ni aje?
Bana, poa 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 poa.
Ni dalali mwanamke.
Yeah, dalali mwanamke.
Yeah. So far ni safari ya miaka mingapi mpaka sasa hivi hapo ulipofika?
Toka 2012, almost 10, 11 hivi, 11, miaka 11 kuwa hapa nilipo. Safari ndefu kidogo.
Okay. Na ulianzaje yani? Yani just ulikuwa ni mdalali wa mtaani au from college na ukaona ni fursa?
Udalali kwanza ilikuwa dream yangu kuwa dalali. Yaani hiyo nisije nikawaambia watu bana, mimi kwa dream yangu ni dalali. Haikuwa dream yangu, lakini kipindi niko chuo kuna sababu ilifanya mimi nikawa dalali. Yaani pengine ikanifanya mimi nikaja kuwa dalali. Ambayo mwanzoni ilikuwa ni kama majonzi kwangu, lakini baadaye naona imekuja kuwa na faida kwangu. Nianza nikiwa chuo, lakini kama dalali mchanga tu wa mtaani hivi hivi, lakini
ulikuwa dalali wa vyumba ama au viwanja ama ilikuwa?
Vyumba.
Vyumba.
Vyumba kabisa.
Ya shilingi ngapi ngapi?
70, 80, mimi ndo zangu zilikuwa hizo. Ndo zilikuwa zangu.
Chuo mzee.
Hadi wakawa wanipa jina madalali na huyo nyumba 500,000 hataki huyo. Yeye anataka watu 70,000 tu hao ili awapate pate. Hiyo ni njia yangu ilikuwa hadi madalali wote ambao nilikuwa nafanya nao kazi Uswahilini. Wanasema huyo mwanangu nyumba zake laki nini nini. Nitakupa story nyingine hapo utaelewa. Hata kwenye viwanja vyangu sasa hivi ambapo nimefika kwenye huko nilikuwa real estate agent, ambapo kiuswahilini hapo unasema dalali wa chini ya mti. Nikaja kuwa real estate agent ambaye sasa unajielewa, sasa unaanza kudili sasa list na nyumba za dola sijui nini, unaelewa ile, ambapo kutoka real estate agent unakuja real estate, unakuja real estate developer. Umeelewa eh? Developer ni mtu ambaye wewe bana Bongo 5 ananunua labda eneo labda sehemu yoyote ile nchi Tanzania hapa, alafu analiendeleza. Umeelewa eh? Ananunua likiwa shamba alafu analipima, anafanya, huyo anaitwa real estate developer. Umeelewa? Huko nikapita tena. Nikaja kwa real estate company. Kwa sasa hii ni kampuni sasa ambayo huko ndani nafanya vitu vingi. Sasa hivi kampuni kama kampuni, mpango ambao unaendelea sasa hivi au kinachoendelea sasa hivi ni kuja kuwa na jenga nyumba zangu mwenyewe. Kama sasa hivi na mambo ya frame napambana nayo. Unajenga frame unapangisha mwenyewe. Zamani nilikuwa napangisha frame za watu, sasa napangisha za kwangu mwenyewe, nyumba za kwangu mwenyewe. Ndio kampuni sasa hiyo. Umeelewa eh? Kama brand yangu, property zangu. Kwa hiyo ni safari ya miaka 10, lakini sio mbaya. Mpaka kuwa dalali mwanamke kuna mtu mmoja, mimi nilikuwa wakala wa mitandao ya simu ya kurushausha hela. Kwa hiyo kuna kipindi nipo chuo nilikuwa sina ada, nilikuwa na akaunti yangu binafsi ambayo ni personal nje ya dalali mwanamke hii. Nikatafuta neno dalali mtandaoni. Akaja dalali mmoja nilimkuta, sitapenda kumtaja sana. Kwa sababu sasa hivi tena kiushindani. Maana yake tunatangaza, hapana. Nikamcheki baba, mimi nauza line yangu ya simu. Kipindi line hizo ulikuwa ukiziuza ni deal hizo line za mtandao huo, na sitaki kutaja kwa sababu tena ni brand yangu na nitakuwa nawatangaza. Akaniuzia, akaniambia line hiyo bwana sasa hivi inauzwa, sasa hivi hamna wateja bwana, unajua madalali bwana. Kama 300,000 sawa nikupostie. Nikamwambia basi posti, sababu nilikuwa na shida ya ada. Ameposti saa 1, saa 6 mchana ananipigia simu, saa 4 tu nipo hostel. Maana nisiwe muongo, mimi nilikuwa ni mtu mzuri kwa kuandaa chabo.
Chabo.
Mimi na elimu duni, elimu ya makaratasi karatasi ya find the value of x. Mapema nilihisi hata nisaidia. Ay mama magazi juto. Sababu sasa hivi wewe Bongo 5 magazi yanakusaidia nini? Au find the value of x simitinya ya nini wewe? Kwa mapema mimi nilistuka, sikupoteza muda huko. Kwa mimi nina elimu duni ya huko ya kutafuta hela nini huko. Huko ndio nina A+. Kwa hiyo akanicheki bana, leta ile line ile, niko Mlimani City nini nini, njoo tukutane. Kwenda pale napoa 600,000. Anaichana 300,000 mimi, 300,000 yeye. Mimi nina property lakini sasa kumbuka hapo. Mimi na kile kifaa, yeye ana kifaa. Hicho kitu kiliniumiza sana Bongo 5. Huyu imekwaje kuaje bana, ninaambia haiwezekaniki, lakini imekwaje, kwani imekwaje, kwani kafanyaje mpaka kauza? Dalali. Ajita nani? Dalali fulani.
Okay. Kwa hiyo hapo narudi kwenye daladala, narudi zangu sasa Hostel hapo.
Hostel.
Chabu yenyewe haandikiki siku hiyo. Siku nzima.
Akili inazungumza sema.
Nawaka kichwa. Bana, kipindi hicho bana Instagram ukifungua tu unaweza kufungua bana Yasini, ukafungua hata Yasini 100, ukachange jina ufungiwi. Sasa hivi decision ni ngumu. Ukichange jina ndani ya siku 14 tena ubadilishe tena. Umeelewa eh? Kwa hiyo nikaanza kuchange change mara Dali. Nije Dali Scoba, hapana. Hii jina li sound vizuri. Hapa nitaonekana mpigaji sababu historia ya Scoba yenyewe unaijua. Nikarudi tena nije Dali nani? Nilikuwa na mwanamke wangu anaitwa Neema. Nije Dali Neema, nikaona huyu atakuja kukiki, atakuja kunisumbua huyu. Jina lake huyu. Nikachange change. Sasa hii sehemu nasemaga ni Roho Mtakatifu, sio kwa akili zangu. Nikatua dalali mwanamke. Nikazima data, nikaingia kuandika chabu kama kaida yangu. Nimeamka, nakuwa nililala. Hata chabu sikuandika, nililala.
Na hapo hujaanza kufanya digital dalali.
Sijui chochote.
Yaani umejaribu.
Yaani nafungua account sina idea ya udalali, sijui nitashirikiana na nani, sijui. Baada ya hapo nimezima data, zina data nyingi za kugoogle hizi, za kichuo chuo. Naamka baadaye sisi nakuta followers 2000 na inakuwaje kuwaje? Bwana wanangu, si unaona hii account iliyofungua daima. Wanangu sasa ambao wananisaidia andika hichi, andika hichi. Unajua si watu wa kupita pita. Watu wamependa jina hilo. Hilo jina linauzika, watu wanahisi sio mwanamke. Kwa hiyo watu wamekuja humo wanaamini maka dai wadali wengi si wanaume. Kwa watu wanaamini zaidi. Nikaona okay, sasa hapo ukimaliza chuo utembee daa nzima vijue madalali, uambie wewe ni dalali. Sasa ujielezee sasa mimi dalali mwanamke inakuwa issue sasa. Ujitambulishe watu wakujue ni nani sasa. Ili upate connections za namba. Bana sawa sawa. Nikaposti vikapu, huyu mwanamke wangu anauza vikapu. Imani vikapu vinauzwa vikapu. Sio caption professional unajua eh. Sababu sio hata bio sina. Lakini naona watu wana comment mwanamke wa shoka si nini DM mke wangu yuko kama wewe sijaanza. Yaani jina dai mwanamke wao nikaona kama hii ni njia yangu hii. Umeona, this is my path. Umeelewa eh? Ngoja nimalize chuo hapo nitadili nao mtaa.
Na hapo kwa mwaka ngapi?
Diploma mwaka wa mwisho. Umeelewa? Nikamaliza diploma yangu nikasema mimi siendelei. Ngoja niingie mtaani. Zurura daa nzima.
Madalali wote unao.
Changamoto kubwa ikawa kwenye kujielezea. Sawa wewe dalali.
Dalali gani?
Wewe dalali Bongo 5 au wewe dalali Yasini? Bora dalali Yasini wanakuona Yasini mwanaume. Wewe dalali nani? Dalali mwanamke. Ah, wewe vipi? Yaani kuna lugha nyingine kwenye media siwezi kuzisema. Kuna sehemu hadi wanakutukana nini bana unaturushia bana shoga sio nini unajua zile. Bana mimi niko poa. Bwana mimi na idea ya shoga naambia kwa watu. Nazinguana nao sababu mwenyewe sometimes lakini akinivuruga navurugana nao. Lakini bana naona ndo njia yangu. Lakini ndio hivyo tukaenda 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 tukaenda. Teke langu kubwa sana ndio kulipata 2014, 2012 hiyo Nasibu.
Diamond.
Diamond ndo teke langu. Ananitafuta. Mimi ni mzuri sana kuandika sini. Sema moja nifuatilie wewe. Mimi naandika sana. Pamoja kwamba sikuwa na lakini na staff wangu naandika sana makaption yangu ya mwanamke yote yale mimi napita nayo.
Unapita nayo mwenyewe?
Ila ukiangalia unasema jamaa anaandikiwa yule. Sababu akiniangalia watu bala mitatu nini wewe anataka anaandikiwa yule. Lakini naandika sana. Nikatoka kiese fulani hivi. DJ alikuwa anaita DJ da. Acha DJ nani yule nimemsahau. DJ Tasi. DJ Tasi nilimpangisha nyumba. Nikamwambia DJ Tasi wewe Diamond unajuana naye, hebu nipe namba yake. Akaniambia namba ningekupa, hii namba utapiga namba inatumika mpaka unakufa. Haitakusaidia. Nikamwambia anyway, nikipiga ipokelewi. WhatsApp ina message inaenda. Akaniambia inaenda. Sasa kama mtu apokee simu, anapokea message ngapi? Atakusomea kwako. Umeelewa vizuri? Na wewe nipe. Na nikumbuka hadi kodi ya mwezi mmoja nilimsamehe nusu ili nusu niuziwe namba. Kwa mimi namba nilinunua ile. Umeelewa vizuri eh? Hichi kitu ninachokwambia wewe watu wengi sijawaambiaga sana. Kwa sababu ni kama nilinunua. Umeelewa eh? Nikaandaa makala yangu nikajifanya mimi ni mtoto wa Tandale mwenzake huko, binti huko, tena kibinti na namtumia kama binti sasa.
Kama binti yani.
Na hapo naingia WhatsApp kama binti. Sababu nilikuwa nishaanza watu kunionaona nini nini nini. Sasa sisi watu Instagram wa mwanzo huko 2012 bwana Yasini, bwana Yasini akisema Bongo 5 akisema follow watu hawa.
Watu hawa.
Sasa hivi follow wewe nani? Unafanya nini? Ndio maana sasa hivi ukiibua account ni issue, unabidi ulie kabisa. Sababu watu kukufollow ni ndoto. Kwa hiyo bana nikaandika makala yangu ya kuhuzunisha huzunisha nikamtumia bwana Nasibu pap. Naamini haisomwi. Nikajua bana ngoja nitupe tu. Hiyo poa ikitokea poa. Kama kaile mtu kuzima data sasa kulenga kipindi kama sasa hivi. Nikasema tena Data. Hata lisaa jingi. Nakuja nakuta message imeandikwa, "Kona nikusaidie nini dada yangu?" Ah! Nilijilaumu sana. Sasa nimezima data ya nini? Yaani da. Sasa ningemjibu pale pale, ninachokitaka ni kupostiwa tu. Sasa mambo mengi sitaki hela zake na kupostiwa tu. Akasema anyway, sio kesi. Nikaandaa kimakala tena kidogo cha huzuni. Yaani cha huzuni kweli unajua. Eh, yaani nakwambia cha huzuni. Ningekutumia wewe basi ni ulamu utoe hela. Mimi kama kutengeneza na kutengeneza. Akanijibu sio muda mrefu. Sasa nikaona hii sasa bwana inawezekana. Mbona ananijibu? Ah, wasiliana namba hiyo. Sasa mimi alikuwa kwa studio huko Kenya. Sasa niko sasa hivi nipo Kenya. Lakini namba hiyo hapo, huyo utampa kiasi fulani cha hela ambacho sitaki nikitaja sababu ni mfanyabiashara mwenzangu, tunafanya naye biashara, kwa hiyo sitaki kukisema, lakini na mimi simlaumu, sipo kama watu wengine ambao walisaidiwa hapo waseme kama sababu ana brand yake, ali deserve kuniambia nitoe shilingi fulani. Umeelewa?